Kama walionitangulia kuzungumza hapa na kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, nami pia naungana nao kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema aliyetujalia afya na uhai leo kukutana hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kushiriki maadhimisho haya ya kitaifa ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Nalishukuru sana Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwa kutuandalia vizuri maadhimisho haya ambayo leo hii ndio yanazinduliwa na yatadumu kwa siku 5 mpaka 7, nami kupata heshima ya kuwa mgeni rasmi mwaka huu 2023 kuungana Watanzania wengine wanaopenda usalama zaidi kwa wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa hapa Mwanza. Lakini pia nirudie kuitamka vizuri siku ya leo. Leo hii tarehe 14 mwezi wa 3 2023 ni siku ya uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa barabarani inayofanyika hapa jijini Mwanza kitaifa. Nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa Mwanza kukubali maadhimisho haya yafanyike hapa mkoani kwenu. Kitendo chenu cha kukubali maadhimisho haya kufanyika hapa ni kitendo kinachoashiria kuwa mnapenda usalama barabarani uendelee kushamiri. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Kigoma Ali Malima, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa kuunda kamati ya uratibu ikishirikiana ile kamati kuu ya kitaifa na kuwaalika wana Mwanza ambao naamini kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 18, 19, kila siku wana Mwanza mtanufaika kwa kuwa hapa kwenye viwanja hivi kupata maelezo mbalimbali, sheria, kanuni za namna ya kutumia barabara zetu. Waswahili wanasema shughuli ni watu, watu ndio nyie. Kwa wiki hii iko kwa ajili yenu. Hivyo nanyi hamkusita leo kuacha majukumu yenu kuja kuungana nasi kwa ajili ya kuja kupata maneno ya awali ili muendelee kupata mafundisho, mpate kujua sheria na kanuni kupitia kwenye majengo yetu mbalimbali huko. Lakini pia niwashukuru sana wadau wote wa usalama barabarani nchini, hususani kampuni ya Vodacom Tanzania pamoja na benki yetu NMB kwa kuamua kutoa faida yenu ya biashara zenu kudhamini tukio hili la kitaifa ambalo lina maslahi mapana kwa sababu linagusa uhai wa Watanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa wiki hii itatumika vizuri kwenu wana Mwanza, lakini pia na taifa zima, kuja kupata elimu hapa au kufuatilia kupitia mitandao yetu kujua nini kinaelezwa katika utoaji wa elimu. Kamanda wa Jeshi la Polisi anayeshughulikia usalama barabarani ametueleza kutakuwa na mafunzo, kutakuwa na mijadala, kutakuwa na makongamano yanayojumuisha jamii na wananchi wote kwa ujumla juu ya umuhimu wa nini kinatakiwa sasa tufanye ili tulinde maisha ya Watanzania wenzetu wanaotumia barabara. Ndugu wananchi, pamoja na shukurani hizo kwa unyeti wa siku ya leo, mkuu wa nchi naye pia yuko kwenye television anafuatilia, makamu wa rais naye anafuatilia kupitia television zetu. Na nilipokuwa natoka Dodoma asubuhi, amenipa mzigo mzito kabisa kwenu wa salamu za heri na baraka kwa mwaka huu 2023 kwenu. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawasalimia sana. Pamoja naye ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye pia amenituma kuleta salamu kwenu za heri na baraka kwa wanamwanza na Watanzania wote. Lakini kubwa zaidi, Wana matumaini makubwa sana kwamba mtatumia vizuri wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa kujielimisha mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujifunza mbinu ya namna kuziepuka ajali barabarani. Lakini kadhalika wana matumaini kwamba sasa wadau wote wanaotumia vyombo vya moto mtashirikiana na serikali katika kutoa wito kwa jamii namna bora ya kutumia barabara zetu. Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana na mimi kwamba ajali za barabarani zimekuwa ni chanzo cha maumivu na majonzi kwa familia nyingi. Ajali za barabarani zimechangia sana wafanyabiashara na watumiaji wengine wa barabara kupoteza mali, kuharibu vyombo vya moto, kupoteza wapendwa wetu na wakati mwingine kuwasababishia ulemavu wa maisha ndugu zetu. Ajali za barabarani zimekuwa chanzo cha kupoteza kwa nguvu kazi nyingi, ikiwemo wafanyakazi katika sekta za umma na sekta binafsi, wakati mwingine hata vijana wetu wanafunzi, wanataaluma na makundi mbalimbali ambayo pia yameweza kupata madhara hayo. Ndugu wananchi, nataka niwape takwimu kidogo tu namna ambavyo eneo hili limetuathiri sana. Takwimu za ajali barabarani ambazo zimetolewa na jeshi la polisi zinaonyesha kuwa kwa miaka takriban mitatu iliyopita, kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 Disemba, ajali zimeongezeka kwenye maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Vifo vya abiria, eneo hili ndilo ambalo kwa kweli sasa imekuwa ni kilio kikubwa, na lazima tuunganishe nguvu zetu tupunguze ajali za abiria kupitia vyombo vya abiria. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, abiria 1582 wamepoteza maisha. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini pia abiria 4372 walipata majeraha mbalimbali kwenye miili yao, ikiwemo na ulemavu. Idadi hii pia ni kubwa sana. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba idadi hii ya vifo na majeruhi inapungua kwa kufuata sheria na kanuni za matumizi ya barabara. Mbili, watembea miguu. Katika kipindi hicho hicho cha miaka mitatu, watembea miguu 959 walipitiwa na vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatembea barabarani na kupoteza maisha, na wengine 650 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani huku wakitembea kwa miguu. Idadi hii nayo haipendezi kuitamka kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunapotumia vyombo vya moto barabarani lazima tuzingatie watembea miguu, na wale watembea miguu kando kando ya barabara na wao pia lazima wazingatie matumizi ya maeneo yao na kuhakikisha kuwa usalama unashamiri. Tatu, wapanda pikipiki. Kundi hili si tu bodaboda, hata wale wanaendesha pikipiki zao kwa matumizi ya kawaida. Wapanda pikipiki 797 walifariki na 725 walijeruhiwa. Idadi inayo ni kubwa sana. Kundi jingine, wapanda baiskeli. Katika kipindi hicho hicho wapanda baiskeli 196 wamepoteza maisha na wengine 82 walijeruhiwa. Zakana alianguka na baskeli kachubuka chubuka tu mwili, mikono, basi na maeneo mengine. Idadi hii nayo ni kubwa kwa waendesha baskeli. Madereva wenyewe wanaoendesha vyombo vya moto. Katika kundi hili, katika kipindi hicho cha miaka mitatu, madereva wetu 509 wamepoteza maisha Na madereva wetu 584 hawa wamepata majeruhi mbalimbali kwenye miili yao wakiwa wanaendesha magari yao. Kundi hili la mwisho ni wajasiriamali watembeza mikokoteni. Hawa watembeza mikokoteni nao ni miongoni mwa makundi yaliyopata athari hasa za ajali, ambako wavuta mikokoteni 17 wamepoteza maisha. Inawezekana alibeba mzigo ukamshinda ukamburuza huko. Lakini pia 14 walipata madhara. Hapa nimejaribu kuonyesha idadi hii kwa makundi ili na nyie mpate picha ya namna ajali zinavyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo mmesikia, hakika tunahitaji jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ajali hizi za barabarani. Na katika kipindi cha miaka mitatu pekee, jumla ya ajali zote ni 5132 ambazo zilimudu kufikishwa kwenye vyombo vya usalama na kutolewa taarifa. Na ajali hizo zimegharimu maisha ya watu jumla ya 4060 na kusababisha majeruhi na walemavu 6427. Nirudie tena kusema kuwa idadi hii ya vifo kutokana na ajali za barabarani ni kubwa mno, na idadi hii ya majeruhi kutokana na matumizi mabaya ya barabara zetu, njia zetu ni kubwa mno. Na wasii wa Tanzania tutafakari, lakini tutafakari kwa kujua sheria na kanuni zilizopo za matumizi ya barabara. Kwa kufanya hilo tutafanikiwa, na utafanya hilo kwenye wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo mwaka huu inaadhimishwa hapa jijini Mwanza, mkoani Mwanza. Ndugu wananchi, nami niungane na mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani nchini, Mheshimiwa Jumanne Sajin, naibu waziri, kwa kutoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa wote ambao wamepoteza ndugu zetu. Lakini pia niwatakie uponyaji wa haraka wale wote ambao wamepata majeruhi. Mwenyezi Mungu ataendelee kutuepusha na haya, lakini na sisi wenyewe tuchukue tahadhari na njia hizi ambazo zinaendelea kupoteza uhai wa ndugu zetu, lakini pia majeruhi kwa ndugu zetu. Ndugu wananchi, takwimu zinaonyesha kwamba makundi yote ya watumiaji barabara ni wahanga wa ajali za barabarani, na kwa msingi huo madereva, watembea kwa miguu, wapanda pikipiki na waendeshaji, wapanda baiskeli na waendeshaji, ndugu zetu mnaotumia mikokoteni kufanya biashara mbalimbali au kusafiria, abiria wote na watumiaji wengine wa barabara, kwamba tuna wajibu mkubwa sana kila mmoja kuhakikisha kuwa anachukua hatua ya kudhibiti ajali za barabarani. Na nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa jukumu la usalama barabarani ni la kila mmoja wetu na wala sio jukumu la serikali pekee. Serikali imetengeneza barabara, wewe unaitumia. Unalo jukumu unapotumia, tumia vizuri ili usisababishe ajali itakayokuathiri wewe mwenyewe lakini pia na watumiaji wengine. Na hivyo basi tushirikiane na kupambana na kuzuia ajali hizi za barabarani kwa kuelimishana kwanza, lakini kila mmoja kwenye jamii yake kwa kuonya, nayo pia itasaidia. Na tunahitaji pia tutahadharishe pale ambako tunaona sheria zinavunjwa, kila mmoja ashiriki katika kuonya. Ndugu wananchi, Uchunguzi unaonyesha kuwa mabasi hususani yanayoenda mikoani, yale ya safari ndefu, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Mbeya, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, haya safari ndefu ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa ajali za barabarani. Kwa nini hatukufuata zile kanuni za waendesha mabasi haya umbali mrefu kuwa asiendeshe mtu mmoja? Lazima kuwe na madereva kuanzia wawili na kuendelea, ili wapeane nafasi za kuendesha. Anapumzika, anachukua mwingine anaendesha, anapumzika, na mwingine anaendesha, anapumzika. Huo ndio utaratibu mzuri uliotolewa na jeshi letu la polisi. Na hivyo basi kumpa dereva mmoja aendeshe kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, huo ni uzembe, na kwa hiyo hiyo haikubaliki. Nielekeze jeshi la polisi na wasimamizi wengine wa sheria, haya makampuni yanayokwenda umbali mrefu lazima yawahakikishie kuwa tayari ana madereva zaidi ya mmoja ambao wataendesha kuelekea huko wanakokwenda kwa safari ndefu. Na wamiliki wanapowaajiri madereva na kuwapa majukumu, wahakikishe basi lako unalotaka liende mbali, ajiri dereva zaidi ya mmoja ili waliendeshe basi hilo kwa usalama wa raia wanaotumia mabasi yako. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lengo letu hapa ni kukuza shughuli za usafirishaji ziwe mzuri zaidi. Wale ambao mnanunua magari kwa madhumuni mbalimbali, yaendelee kuwa magari yaliyo katika hali nzuri kwa kupita kwenye barabara nzuri. Na barabara hizo tutaweka alama na tunaendelea kuweka alama. Alama hizo ni muhimu sana kuzizingatia. Na ili mradi leo tunazindua wiki hii ya Nenda Usalama Barabarani, tembelea banda la TANROADS, tembelea banda la polisi. Tumeweka mfano wa barabara na alama mbalimbali. Nenda jifunze alama zile zina matumizi gani unapozikuta barabarani. Hiyo ndio fursa tulionayo kupitia wiki hii ya Nenda kwa Usalama. Tukifanya hayo, tutapunguza madhara makubwa ya kupoteza maisha wenzetu, lakini uharibifu wa vyombo vyetu na kupunguza kabisa ulemavu kwa ndugu zetu wanaotumia barabara na magari haya. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, madereva wa vyombo vya moto wasiozingatia sheria, wanaoendesha magari na vyombo vingine kama bajaji, pikipiki, nao pia wamekuwa ni sehemu kubwa ya vyanzo vya ajali za barabarani kwa kutozingatia sheria. Serikali tunaamini wewe ukipewa leseni ya kuendesha chombo cha moto utakuwa unajua matumizi ya barabara zetu na sheria unazijua. Endelea kutuaminisha hivyo kwamba unajua sheria na tunataka uzingatie sheria kwa maslahi yako, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Sababu nyingine, madereva na watumiaji wengine wa barabara kuendesha gari au pikipiki bila kupata mafunzo na bila leseni, kubeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki, kuendesha gari ukiwa umetumia kilevi, unatumia simu kunaendesha, kuzidisha mizigo au abiria zaidi ya uwezo wa chombo chenyewe. Haya ndio mambo ambayo yanachangia sana ajali barabarani. Kwa hiyo ni muhimu tujiridhishe, ili mradi Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Tanzania amesema kwamba sasa wanaimarisha usimamizi kuanzia kwenye vyuo vya kujifunza udereva. Na tukiwa hapa kwenye maandamano tumeona magari yanapita yakionyesha yenyewe kuwa ni vyuo vya udereva mbalimbali. Kwa hiyo kila mkoa anajua vyuo hivyo vipo. Endeleeni kukaa pamoja na jeshi la polisi. Endeleeni kuzingatia umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri vyuo hivyo na taaluma hiyo kuwatengeneza madereva wazuri wanaoweza kufuata sheria kwa usalama wa raia wetu. Nimefurahi sana na niwapongeze wamiliki wa kampuni ya mabasi ya Happy Nation kwa kuanza kununua mabasi yenye huduma muhimu ndani ya basi hilo. Na mimi nimeingia huko ndani. Kwanza kwenye injini nimeona vidhibiti mwendo, lakini pia nimeona vifaa mbalimbali vya matumizi huko ndani. Basi hilo lina choo huko huko, kwa hiyo hakuna tena kuchimba dawa barabarani. Hongera sana Happy Nation. Lakini nimeona wasafirishaji wengine ambao wamepita mbele yetu, bodaboda, kila mmoja amevaa reflector, amevaa helmet. Hayo ndio tunataka tuone. Na hakika tuwatie moyo madereva wetu, wasafirishaji wa bodaboda. Nyie ni wasafirishaji, serikali imeridhia nyie mfanye biashara ya usafirishaji muhimu, basi na nyie mzijue sheria hizi, mtekeleze haya. Maeneo mengi nimefanya ziara, kumekuwa na malalamiko ya wasafirishaji wetu wadogo bodaboda dhidi ya jeshi la polisi linaposimamia sheria. Nataka niseme ni muhimu, kama umeamua kuingia kwenye biashara bodaboda, unayo pikipiki yako, basi jiridhishe leseni iko mfukoni, jiridhishe chombo cha moto hicho kina bima na uko mahali sahihi, unafanya biashara yako kwa utulivu kabisa. Tunataka tuone biashara hiyo mnaiendesha kwa utulivu kabisa, ili Watanzania watumie huduma hiyo kwa utulivu kabisa. Kama hivi mlivyopita ndivyo mlivyo, mmependeza mno leo. Mfanye hilo ili tuendelee kusafirisha. Nimeona hapa wasafirishaji wengine wa magari ya shule. Magari ya shule haya tunabeba vijana wetu wadogo. Ni muhimu sana kwa wamiliki wa shule binafsi za serikali zinazotumia magari kubebea wanafunzi wetu, kuhakikisha madereva tunawapata wanajua sheria hizi na kanuni za uendeshaji magari hayo, idadi yao ndani ya basi, lakini utulivu wa kuendesha. Na magari mengi huwa hayaendi zaidi ya kilomita 20, ni mzunguko wa mjini, hakuna sababu ya kwenda mbio. Tembea nao polepole, unasimama mlango ukae pembeni mwa barabara, sio uelekee barabarani. Haya ndio tunahitaji sasa tuyaimarishe. Ndugu wananchi, kupitia maadhimisho haya niendelee tena kuwasihi na kuwasihi watumiaji wote wa barabara kwamba tunapotumia barabara hiyo tujue kwamba tuko sisi ambao tunaendesha vyombo, lakini kuna wale watumiaji wengine ambao wanatembea kwa miguu na vyombo vingine vidogodogo kama baskeli na pikipiki. Ni muhimu tukazingatia makundi yote haya, kila mmoja afanye shughuli yake kwa kutumia barabara hiyo hiyo, lakini kwa utaratibu mzuri. Yako mambo ya kuzingatia ili kuzuia ajali barabarani. Moja, uzijue sheria na kanuni za barabarani, kuacha kushabikia mwendo wa kasi, kuhakikisha mnavuka barabara kwa kutumia vivuko vya watembea kwa miguu ambavyo vinayo alama na mtajifunza pale, kuacha kuendesha baskeli au mkokoteni kati kati ya barabara kuu. Kufanya hivyo unataka kutengeneza ajali. Kuacha kuyatelekeza magari mabovu barabarani bila kuweka alama. Mtu anakuja nadhani unatembea, anakuja kushtuka kumbe wewe utembei, gari imesimama, anakuta tayari ameshavamia lori. Hiyo nayo ni muhimu. Lori anaposimama barabarani, wewe unayefuata simama mbali kidogo, usisimame karibu, unaweza kutokea lolote, ili uweze kujiokoa. Kuepuka kuacha watoto wadogo kutembea barabarani peke yao bila ya mlezi au mwangalizi. Lakini pia wako ambao wanatembea na watoto wadogo barabarani, mtoto mdogo anamweka upande wa barabara, yeye mwenyewe yuko upande huu. Huogopi kama mtoto huyu na matamanio ya kucheza cheza hata akakurupuka akaingia barabarani. Ni vyema mtoto akakaa upande huu, usiokuwa barabara, wewe ndio ukae barabarani huko, sababu una akili timamu na unaweza kujikinga. Lakini kila mwananchi asaidie kutoa taarifa dhidi ya wale ambao hawafuati masharti. Abiria, kama dereva anaenda mwendo ambao unaona kabisa huu atatupeleka kwenye majanga, toa taarifa kwa jeshi la polisi, na namba za simu zipo za jeshi la polisi. Sema dereva huyu wa basi hili, saa hizi tuko hapa Chalinze tunakuja Morogoro, hii spidi sio yenyewe. Watawasiliana na yule askari aliyoko jirani, atasimamisha basi hilo na hatua kali zitachukuliwa. Siku moja nilikuwa naangalia sinema ya msanii wetu Joti, inaitwa City Yangu. Hata ukiingia kwenye Google utamuona. Yuko mjini, kapanda daladala, dereva anasikiza simu, anatoka nje anasikiza simu, anaendesha na simu na nini. Akaanzisha mgogoro yeye Joti na abiria wenzake, wakamnyang'anya usukani. Gari kakaa pembeni wakisubiri dereva mwingine. Sasa na wewe unaona dereva anakimbiza mbio, unajua mbio hii itatuingiza mferejini. Msikae kimya, toeni taarifa. Muhimu sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba wote tukizingatia sheria na kanuni za usalama barabarani kwa ujumla, tutaondokana na ajali za barabarani na hivyo kutekeleza kauli mbiu ya maadhimisho ya leo au ya mwaka huu inayosema Tanzania bila ajali za barabarani inawezekana, kila mmoja atimize wajibu wake. Nimefurahi hapa kumsikia mwenyekiti wa CCM akitoa ushuhuda kwamba sasa hivi angalau ajali hapa jijini Mwanza zimepungua. Na wana Mwanza mjue kwamba hili ni jiji. Mwanza ni jiji linakaliwa na wenyeji, lakini na wageni wanaingia hapa kila siku. Ni lazima wale ambao tumeingia kwenye biashara usafirishaji tukaendelea kuimarisha hili ambalo mwenyekiti wa CCM amethibitisha kwamba ajali zinapungua sana, ili kuvutia wageni wengi zaidi kutumia vyombo vyetu kwa kwenda huko na huko kuliangalia jiji la Mwanza. Tukiimarisha hili sisi.